Maafisa wa kikosi cha jeshi la uhamiaji mkoani Mwanza kikiongozwa na mkuu wa kikosi hicho mkoani humo Naibu Kamishna Paul Eranga kimeendeleza zoezi la utoaji elimu ya uraia ambapo zaidi ya watendaji 64 wa kata na mitaa wamepatiwa elimu hiyo.
Wengi wenu hamjui maana ya uhamiaji haramu ni nini, maana ya uraia ni nini, nani siyo raia na nani ni raia, na kigezo gani ambacho unapaswa kukitumia ili uweze kuja na conclusion kwamba huyu ni raia na huyu sio raia.
Watendaji wa kata na mitaa ndiyo hukutana na watu hawa kila kukicha. Zipo mbinu mbalimbali ambazo hutumiwa na wahamiaji haramu kujipenyeza na kuishi bila taratibu za kisheria. Watendaji hawa hukutana na changamoto nyingi pindi maombi ya uraia yanapowajia ofisini.
Najua changamoto ambazo mlizonazo ni nyingi, lakini kama wenzangu walivyotangulia kusema, inawezekana mtu hujui kwamba hivi swala kama hili nikiletewa naweza nikalitolea maamuzi kwa namna gani. Kwa sisi lengo letu tunataka tutengeneze mazingira kwanza ya kuwa karibu na nyinyi watendaji wa mitaa, nyinyi watendaji wa kata, kwa sababu tunashirikiana na nyinyi katika mambo mengi. Kwa mfano, kuna masuala ya mchakato mzima wa utoaji wa pasipoti. Nafikiri mtakuwa mashahidi kwamba mara nyingi tunataka angalau kuwepo na barua kutoka kwenye level au kwenye ngazi ya kata. Maana yake ni nini? Maana yake tunataka kujua, je, hawa wenzetu ambao wanakaa nao huku wanamuelewa? Kwa hiyo sisi tunapopata barua zenu tunajiaminisha kwamba huyu muombaji huku alikotoka anaeleweka. Sasa leo katika dozi ambayo tutaitoa, sio tu anaeleweka. Je, wewe katika nafasi yako umejiridhisha vipi kwamba huyu aliyeomba pasipoti ni raia wa Tanzania? Elimu ambayo nafikiri wengi wenu hamnayo.
Sasa nini mbinu mpya hapa?
Kwa hiyo leo tunachotaka kufanya kwamba sio tu uandike barua, ujiridhishe na wewe kwamba hivi huyu ninayemwandikia barua anakwenda kwa afisa wa uhamiaji mkoa, je, anastahili? Katika hatua za awali anastahili? Hili ndio tunalotaka kulifanya hivi leo. Kwa hiyo wale waliokosa kuja leo nafikiri watakuwa wamekosa jambo la msingi sana. Sio tu kwa sababu wewe ni afisa mtendaji wa kata au afisa wa mtendaji wa mtaa, lakini wewe kama raia wa Tanzania nafasi yako ni nini? Wewe kama raia wa Tanzania nafasi yako wewe ni ipi katika swala zima la ulinzi na usalama wa nchi yetu? Kwa sababu mhamiaji haramu hawezi kukaa angani. Mhamiaji haramu ila wala atafikia kwenye gesti, kwenye nyumba kulala wageni. Mhamiaji haramu atafikia kwenye nyumba ya mtu, na hiyo nyumba ya mtu itakuwa kwenye mtaa au itakuwa kwenye kata. Kuna nyumba ambayo inakaa angani kweli inaelea tu, kwa hiyo haipo. Kwa hiyo wahamiaji haramu wako kwenye mitaa yetu, wahamiaji haramu wako kwenye kata zetu, wako kwenye tarafa zetu, wako kwenye wilaya zetu.
Maswali na ushauri ukatolewa.
Kikubwa zaidi nafikiri changamoto mmejaribu kuzifafanua, ikiwepo changamoto kubwa ilikuwa ni ushirikishwaji. Tulikuwa hatushirikishwi kwa ukaribu juu ya masuala haya, lakini vile vile elimu ya uraia na masuala mazima ya uhamiaji.
Pia tulikuwa tuyafahamu kwa ukaribu, lakini leo tumeweza kupata elimu na tumeweza kuelewa. Lakini tatu, tungependa zaidi elimu hii iwafikie na raia wengine, ili iwe ni rahisi sisi kupata ushirikiano kutoka kwa raia na tuweze kubaini watu ambao sio raia wa nchi yetu.
Mimi ningependa uhamiaji pia niwashauri kitu kimoja. Tunapowaleta wale watu tunaowashuku kwamba inawezekana sio raia, ni bora tukawa tunapata mirejesho, sababu mimi nimekwisha kufanya hivyo mara kadhaa, lakini baadaye wale watu nakutana nao mtaani, lakini wananchi ambao nawaongoza bado misimamo yao ni kwamba hao si wenzao, kwa sababu mie pia napata taarifa kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo nikipata mrejesho, bwana huyu tulimshughulikia 1 2 3, kwa hiyo huyu yuko safi, ni raia, ninajisikia vizuri. Lakini pia kwa wenzangu pia nataka nishauri pamoja na hawa watu ambao ni wahamiaji haramu, ni watu ambao wanazijua sana ofisi za serikali. Watu hawa pia wanafahamu majina yetu ya asili vizuri sana. Lakini watu hawa ukipata naye kesi utanyanyasika sana. Iliwahi kutokea kabla sijawa mtendaji. Kwa hiyo kuna haja kabisa ya kuwafichua na kuwaweka wazi.
Kwa Mtanzania ambaye ni mwanaume anapooa mwanamke kutoka nchi nyingine ya jirani kama ni Kenya, Uganda, nchi yoyote, yule mwanamke akaja kuishi naye Tanzania, anakuwa ni mhamiaji haramu au anaweza kupata uraia kupitia kwa mume wake?
Kila nchi na utaratibu wake katika masuala ya uraia. Hapa naibu afisa uhamiaji mkoa wa Mwanza SSI Joseph Mtenga anafafanua.
Kwa mujibu wa sheria ya uraia, sawa, namba 6 ya mwaka 95 ambayo imefanyiwa marekebisho, sawa, mwaka 2002, sawa. Mtu anayepaswa kuwa raia wa Tanzania ni yule tu mmoja, uraia wa kuzaliwa, aliyezaliwa Tanzania na wazazi wake ni raia wa Tanzania. Moja, ishike. Aliyezaliwa Tanzania na wazazi wake ni raia wa Tanzania. Mbili, mtu anapata uraia wa Tanzania pia kwa kurithi. Hili limefanyika baada ya kuona kuna Watanzania wenzetu ambao wanazaliwa nje ya nchi. Sasa sheria zingine za watu wengine haziwatambui wale watu kule kama ni raia au sio raia. Sasa sheria yetu nayo ikaenda vizuri ili tusije tukawaacha watu, kwamba yoyote anayezaliwa nje ya Tanzania na mzazi ambaye ni Mtanzania, lakini tu si kwa kurithi, ila kwa kujiandikisha, lakini pia kwa kuzaliwa, mtu huyu ni raia wa Tanzania kwa kurithi. Mmenielewa? Raia wa Tanzania anaweza kupatikana kwa njia ya kujiandikisha. Ni mtu yoyote ambaye mgeni, lesi amekuja Tanzania akaamua kukaa kwa masuala ya kazi, masuala ya missionary kama unavyosema, na masuala mengine yoyote, lakini akaona Tanzania mimi jinsi nilivyokaa naona naipenda, naomba niwe Mtanzania. Mtu yule ataleta maombi ambayo maombi yanaanzia pia kwenu, yakitoka kwenu anaenda ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa mpaka kitaifa, ambapo mtu huyo kwa kuzingatia sheria, maana ina vigezo vyake, apewi tu mtu raia hivi hivi, kuna masharti yake ambayo mtu anapaswa ayafate ili aweze kupewa uraia.
Ama kwa upande wake afisa uhamiaji wilaya Nyamagana Moses Mutash, yeye akafafanua baadhi ya maeneo ambayo anaona yana utata ama hayakueleweka sawia.
Nitoe tu ufafanuzi kidogo kwenye ile swala la uraia, ule uraia aina ya tatu ambao wengi niliona wamepatapata mashaka kidogo, uraia wa tajinisi. Kwa maana tu rahisi ni uraia wa kuandikisha kama alivyosema afande, lakini pia ni uraia wa kuomba ambao wengi sasa tulioko hapa tunadili nao sana, maafisa watendaji wa mitaa na maafisa watendaji wa kata, ndio ule uraia ambao tunadili nao huko. Wanakuja watu, mnawatengenezea muhtasari, mnawajadili, ndio huo uraia wa aina ya tatu ambao ameuelezea afande. Lakini nisisitize tu kwenye hilo pia kwa wenzetu, tunapowatuma hawa watu au tunapoleta hizo barua kwa ajili ya kuwajadili kwa ajili ya maombi ya uraia, naomba sana muwajadili kweli, muwajadili kweli, Msikae wawili watatu mkatengeneza muhtasari mkauleta. Kwa sababu gani? Sisi tukipata muhtasari wa mtaa tukapata muhtasari wa kata, tunajiridhisha moja kwa moja kwamba huyu mtu ni mtu anayestahili kupewa uraia, kwa sababu hao watu waliotuletea muhtasari ni watu wanaomfahamu, watu wanaoishi naye, wanajua tabia zake, wanajua mienendo yake. Kwa hiyo mjadili kweli, na mapendekezo mtakayoandika yawe ni mapendekezo ya ukweli. Kama mnapendekeza kweli apewe, basi mwe mmejiridhisha kwa asilimia zote kwamba huyu mtu anastahili kupewa.
Uraia nchini Tanzania ni wa aina tatu: uraia wa kuzaliwa, kurithi na uraia wa kuandikisha. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.